Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto kutokana na kitu ambacho ameweza kutusanua mashabiki zake kwamba akaunti yake bwana ya Instagram ambayo anatumia mtoto wake design kama watu wabaya, wachawi, usida wanani wote wenye roho mbaya wameweza kuripoti ile akaunti na sasa hivi imefungiwa na bwana Insta. So baada ya kuzungumza hivyo bwana aisee, wa Tanzania tuna mambo.
Walimwengu wakamwambia bora ule
Yani watu wametafuta mpaka wamewapata waliofungia.
Kwa walimwengu bora ule wali maharage kuliko kula wali mwengu. Unajua sasa unapata hiyo, yani bora ule wali maharage kuliko wali mwengu. Ni hatari sana. Walimwengu wana mambo mengi sana, kwa sababu ndo wanaweza kutoa kwenye ramani au wakaweka kwenye ramani.
Kweli.
Kwa hiyo wameweza kupektua wakasema, lakini sio yani watu wanakuja tu na sema hii bana atakuwa ni mtu fulani. Huyu atakuwa, kila mtu anaongea la kwake. Umeona?
Da.
Sisi hatujui.
Sisi hatujui. Sisi bwana tunasogeza habari.
Habari ilivyo.
Sisi tunasogeza habari kama ilivyo bila kuongeza wala kupunguza. Kwa mwenyewe sasa utajiongeza.
Ya kwamba ni kweli hivi, ni kweli ukafanya wale fanya hivi, anaweza kuwa ndo huyo anaomtaja au alifanya hivi ni nani? Kwa sababu yule mtoto mdogo hana kosa. Kwa nini sasa akaunti yake ifungiwe wakati bado mdogo sana? Kwanza akaunti yake bado inamenejiwa na mama mzazi. Mama ndo anaposti, mama ndo anaandika, mama anafanya. Sasa kwa nini usichukue hata akaunti ya mamake ambayo ina followers wengi? Ile ukiangalia akaunti ya yule mtoto ina kama followers kama 100,000 na sehemu. Lakini mamake na milioni 6 point kitu.
Ya, sasa huyu hapa wa kwanza ni Mobeto the Top anasema ka jamani, jamani.
Mtoto mdogo.
Mwingine anasema kwamba tutamposti wenyewe kwa mapenzi yetu wenyewe. Kwa hiyo usijali Mama D, Mungu yupo nawe, Hamisa Mobetto. Kuna anasema kwamba ni wivu tu, hawakutegemea D atakuwa kipenzi cha wengi kama wanavyojitahidi wao kumpoteza. Ndo Mwenyezi Mungu anampaisha, atakuwa nuru kwa watu wote. Au sio?
Okay, nani sasa wanajitahidi kumpoteza?
Sasa wacha tu tuendelee, wacha tuendelee.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba kabisa na walaaniwe washenzi hao. Kuna anasema kwamba kabisa, yani walaaniwe kabisa, mtoto wetu kapostiwa almost dunia yote. Watajua tu, yani hawajui, alafu kwamba watajua hawajui. Alafu hatujali wala nini. Akifungua mpya tutakavyomiminika huko kumfollow, hapo ndo watu watabaki wameshika mdomo.
Hivi maana
Kwamba bwana ila account hata kama ikifungiwa watafungua mpya na watamfollow tena.
wakifungua atafungua mpya tena. Sasa nataka hivi aweza kaifuatilia ikarudishwa au wamemfungia jumla kabisa yani akafuata akairudisha.
Unaweza ikafuatilia ukarudisha.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba itakuwa, huyu tena anaitwa ni Wedding Bells. Anaitwa Wedding Bells. Anasema itakuwa ni Mama Dangote kairipoti kisa kumweka Diamond kwenye bio.
Watu na mambo kwamba atakuwa ni Mama Dangote atakuwa kairipoti.
Kweli eti Mama Dangote.
Sisi hatujui. Haya ni maneno ya huyu hapa shabiki yake na Hamisa ndio kaweza kuandika kwamba atakuwa ni Mama Dangote kairipoti.
Kisa
Unajua bana, hata ukifanya kosa watu wanaangalia kwamba hivi, mtu fulani kafanya, kuna tukio fulani imetokea. Yule jamaa alikuwa anaweza kwanza kukamatwa ni yule mtu ambaye alikuwa na ugomvi na yule mtu. Kwa mfano labda ametokea mauaji sehemu au jirani, alafu yule kuna mtu ambaye alikuwa ana chuki naye, yani walikuwa wanakorofishana sana.
Okay.
Alafu kasemekana yule mzee bana akauawa bana, atakuwa ni mtu fulani kwa sababu alikuwa na chuki naye. Kumbe hata kama usiki yeye yule kwa sababu alikuwa na chuki na yule mzee aliyeuawa ndio anaenda kuchukuliwa, kukamatwa.
Kweli.
Sasa Mama Dangote straight watu wanaenda kwake kwa sababu hajamposti yule mtoto. Kwa maana yake alikuwa hamtaki, alikuwa si watu wanaanza kusema labda alikuwa hamtaki, alikuwa na nini?
Kwa kipindi alikuwa hajamposti, alikuwa anashughulikia swala zima la kufungiwa.
Ndio yes, ndio hapo lazima, ndio maana watu wameenda moja straight, atakuwa ni Mama Dangote kaifungia, kairipoti ili ifungiwe, kwa sababu yeye hivi na hivi vitu kama hivyo, kwa sababu wanaweza kumhukumu yeye, unaona, kwa sababu tu hakuonyesha hata upendo wa yule mtoto, kumposti, kumtakia hata siku ya kuzaliwa, vitu kama vile. Kwa hiyo ndio wanahisi katakuwa kafanyeje, kamfungia.
Huyu hapa anasema kwamba kwani Mama Dangote ni mke mwenzie Misa? Nawaza tu jamani.
Mbona anakuwa kama vile hamuelewelewi?
Kwa sababu unajua hiki kitu bwana, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu ni kama yani kama ugomvi basi hautakiwi kuelekezewa kwa Mama Dangote na Hamisa Mobeto.
Kweli, sure.
Kuelekezewa Mama Dangote na mamake Hamisa Mobeto.
Mamake Hamisa. Lakini yeye huenda amtaki tu hata Hamisa. Huenda amtaki hata Hamisa. Unajua kuna kipindi fulani ile
au baada ya kusikia Hamisa anataka kumroga mwanae.
Unajua kuna kipindi kile Hamisa ilivumaga sana mtandaoni kwamba Hamisa kapigwa mpaka wigi likaanguka chini, si na Mama Dangote alikuwa madale, ni kipindi cha nyuma sana. Kama sio 2018 kwamba alienda pale, hicho kipindi kwa ameshaachana na Mondi na ile ndio issue ya makeskesi. Baadaye akaja wakasema kwamba hapana, wakaelezea kwamba tulikuwa na kipindi kinaitwa sio, kulikuwa na kipindi Womanizer, sio kuna kipindi kinataka kuanzishwa pale Wasafi TV. Diamond akasema sasa ndio ile kwa kwenye shoot ile si nini, wakaanza kujitetea vitu kama vile, lakini inaonekana Hamisa alichezea kichapo mpaka wigi likaanguka. Umeona alikimbizwa na kutoka Mama Dangote.
Alichezea kichapo na
Hiyo story ya nyuma sana, hicho kipindi wanatugeza.
Ni kweli lakini
Kweli kabisa hiyo issue. Sure.
Ulikuwepo.
Yaani hiyo issue ni kweli. Yaani ilisambaa sana mtandaoni na wakasema kwamba hivi, wakasema wenyewe kuja kujitetea ni kwamba kuna kipindi cha Wasafi kinaitwa si Womanizer ambayo kwa yani Diamond maisha halisi ya Diamond si ni nini na vitu familia nzima.
Sasa maisha halisi ya Diamond tena inaitwa Womanizer.
Yaani yeye Womanizer maana yani yeye alikuwa anapenda wanawake, si Diamond ni mtu wa wanawake sana. Yeye kwenye ule husika kasimama kama vile mtu ambaye alikuwa anapenda sana wanawake. Kile kipindi waliweza kutangaza sana kwamba kitakuwa kinarushwa Wasafi TV, lakini hakikuwahi kufanyika, umeona? Sasa na wakasema kwamba hivi Hamisa bana alionekana anakimbia anatoka mle ndani si ni nini kwa Mama Dangote hadi akaangusha wigi, wakasema ni kwenye harakati za katika nini shooting ile ya kile kipindi, lakini alipita yale. Kwa huenda sasa Mama Dangote hatu mwanamke kama vile amuelewelewi, yani amuelewi vile, yani kivile kama wanawake wengine, umeona, wa Diamond.
Huyu hapa anasema kwamba kamuona ana trendi kuliko hao ambao anataka wao wa trendi.
Nani sasa huyo? Itabidi ifungiwe account.
Kwamba umemwona mtoto wa Hamisa ana trendi
Ana trendi sana kuliko wale wengine. Hatari sana. Hatari sana sisi
Huyu anasema kwamba nani jamani kafanya hayo kwa mtu asiyekuwa na kwa mtoto asiyekuwa na kosa, asiyekuwa na kosa, asiyekuwa na hatia jamani.
Mtoto mdogo kama yule anamfungia account yake.
Kuna anasema kwamba huu ni wivu tu. God has so much in store for you and your kid. Kwamba Bwana Mungu ana vitu vingi sana kwa ajili yako na mtoto wako.
kwa ajili yako
Kwa hiyo anasema kwamba du, watu wana roho kubwa jamani.
Wana roho kubwa.
Watu wana roho kubwa. Wana roho kubwa ndio nini? Roho mbaya.
Roho mbaya si roho kubwa si nini, hatujaelewa.
Huyu hapa anasema da, umeona yani watu wana chuki za kuua mtu. Ni shetani kabisa.
Ni mashetani kabisa.
Ni mashetani kabisa.
Unajua watu wengi yani ukiangalia hizo comment zinakuwa kama vile zinamenga mtu fulani.
Kuna anasema kwamba da, hizi ni usida tu za watu. Kuna anasema kwamba mimi hata sijaelewa imeripotiwa kwa kosa gani sasa?
Si ndio hapo sasa kuna video ambayo imepostiwa kule chafu labda, au kuna yani kwanza hata wanaposti kwenye akaunti yako vitu vya ovyo, lakini hata hakuna mtu ashaye kuripoti. Sasa unaripoti kwamba imefanyaje?
Unaona huyu hapa anasema kwamba kosa ni kwamba wameposti picha za happy birthday alafu zikatrend sana kuliko za kwao, wakaona waripoti tu. Sasa huyu hapa akaja akamuuliza sasa wameripoti nini? Huyu hapa akaja akamwambia kwamba kikundi cha watu wakiripoti ndo inatokea hivyo dada yangu. Maanake watu kuanzia labda watu watano watu wanaripoti tu ile account bwana.
Wanalalamika kwamba kuna kitu kimetokea.
Bwana hii account vipi, mbona kama tuelewi?
Kuna hii account hatuelewi.
Kwa hiyo wanasema kumbe account ya muelewi. Pigo bro.
Kwa mwenye Insta yule mwenye account anasema kwanza katoto kadogo sana inaonekana. Sasa watu bana, watu wana husuda kwa kweli.
Acha ni hatari
Dunia ina mambo Dunia ina mambo.
sana. Dunia ina mambo na vijambo. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.